Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan ndiye anayesimamia zoezi hili, na baada ya kutangaza tarehe ya zoezi hili akadelegate zoezi hili kwa mtendaji mkuu ambaye ni waziri mkuu, na waziri mkuu akalishusha kwenye tume inayoongozwa na Anna Makinda, na Anna Makinda pamoja na ile tume kwa kupitia TAMISEMI wakalipeleka zoezi hili kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akalipeleka katika ofisi za wakuu wa wilaya ambao wanashirikiana na wakurugenzi ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi la muhimu, ni zoezi la msingi, ni zoezi linalohitajika ili tuende sambamba na maendeleo yetu katika wilaya yetu na mahitaji yetu. Ni lazima tuwe tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo watendaji wa vijiji, wa mitaa, vitongoji pamoja na wenye viti, lakini kwenye kata kwa maana ya watendaji na madiwani, lazima tutoe ushirikiano wa kutosha 100% kuanzia tarehe 23. Maafisa wa sensa watapita katika maeneo yetu, tuwaoneshe mahali ambapo kaya zetu zipo, na pale kwenye kaya wewe utakayekutwa mahali hapo utoe taarifa zako sahihi na za kweli na usizifiche. Hakikisha kama ndani unao wagonjwa, unao wazee, unao walemavu, unao watoto, wote watahesabiwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anapaswa kuachwa. Kwa hiyo tutoe ushirikiano wa kutosha. Zoezi hili ni zoezi shirikishi, lakini pia ni lazimishi. Kwa hiyo ile pia ni lazima niwaambie, kwa sababu baadaye tusije tukaonana wabaya. Sheria namba 351 ya 2019 inasema yeyote atakayezuia au atakayefanya kampeni ya kufanya zoezi hili lisifanikiwe au atakayeficha taarifa atachukuliwa hatua.
Ninashukuru sana taifa la Tanzania kwa kutuwezesha kuwa na nafasi ya kuja kuhesabiwa. Na unajua kuhesabiwa huko kama walivyokwisha kueleza wataalamu waliokwisha kutangulia, inaashiria maendeleo. Na sisi kama binadamu ndio tunapaswa kufanya maendeleo hayo. Kujua kwamba fulani yuko mahali fulani ili kujua tu ashirikishwe katika maendeleo.
Sisi wakazi wa kata ya Mtwambu na wilaya ya Monduli tumejiandaa vizuri kuhusu kuhesabiwa. Tunatambua na tunaelewa thamani ya kuhesabiwa, tukiwa tunatambua ya kwamba hata yule mama wa nyumbani unapoenda dukani kununua mchele, kwanza unapiga hesabu ya watoto wako na familia yako iliyoko nyumbani. Baada ya kupiga hesabu unajua una watoto wawili na baba watatu na wewe wanne, unapiga hesabu unasema kilo inatosha. Mama Samia ametuletea sensa. Sensa hii ni nzuri, tujitokeze tuende tukahesabiwe ili tukapate maendeleo. Pale tunapohesabiwa ndio pale ambapo Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake hawa wanajua ya kwamba kijiji cha Jangwani kina wananchi kadhaa, wana shida ya hospitali, wana shida ya shule, wana shida na mambo mengine kadhalika na kadhalika.